Trend za 257 Burundi zikiletwa kwako na Mr. Celeb.
Mwanamuziki Mt Number One unafahamu sasa hivi yupo nchini Burundi na makazi yake ni nchini Marekani. Huwa anakuja nchini Burundi kwa ajili ya kuitazama familia, marafiki vile vile na kuendeleza kazi zake za muziki ambazo huwa anazikamilisha nchini Burundi. Sasa siku ya leo ameamua kuturingishia moja kati ya ghorofa ambazo zinatajwa kuwa ni ghorofa lake ambalo lipo kwenye process za ujenzi nchini Burundi, akiwa ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inaonyesha ghorofa hilo na kumuonyesha yeye vile vile akiwa pamoja na askari polisi ambaye huwa analinda usalama wake, akiwa ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuiambatanisha na caption isemayo hivi: Jumatatu huwa ni siku za wafanyakazi wote kurudi kazini, kwa sababu nchi hatutoiuliza ilichotufaidisha, bali tunatakiwa kufanya kazi ili nchi iweze kutuuliza ni kitu gani ambacho tulichokifanya kiliweza kuifaidisha nchi ya Burundi. Na kumalizia na kusema penda nchi yako kwa sababu Mungu anafahamu sababu iliyomfanya aweze kukuumba wewe ukiwa Mburundi. Posti hii ikiwa imewaachia maswali kibao mashabiki zake na kutaka kufahamu, je, litakuwa ni ghorofa lake hili ambalo alilolishare kwenye ukurasa wake wa Instagram? Je, itakuwa ni kweli au la? Hilo ndilo swali ambalo mashabiki wanalo sasa hivi, na vile vile mimi naweza nikakueleza tu kwamba mmoja kati ya wanamuziki ambao wenye kitita kirefu nchini Burundi, huwezi kukosa kumtaja jamaa kwenye top list ya wanamuziki wenye mkwanja mrefu nchini Burundi. Well, acha tumpongeze kama litakuwa ni jengo lake vile vile, na siku ambayo atatangaza rasmi kuwa ni jengo lake tutampongeza tena kwa mara nyingine tena. Na tueleze pia una mtazamo gani kwa hili ambacho amekishare mwanamuziki MT Number One kwa kuwakumbusha watu waweze kurudi kazini kwa ajili ya kutafuta maendeleo ya nchi zao. Tueleze kwenye uwanja wa comment, kisha subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.